Nairobi.
Na wakati mataifa mengi yaliweka vikwazo vya usafiri kwa sababu ya janga la korona, mtalii mmoja aliyejikuta humu nchini alichukua fursa hiyo kuwasaidia wenyeji wa kaunti ya Kilifi kwa kuwachimbia visima vya maji na hata ujenzi wa nyumba za watoto yatima. Mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji anaarifu zaidi kumhusu raia huyu wa Poland.
Mkuta Tuma Tsuma katika kijiji cha Mafumbini Mnarani akiwalisha wajukuu wake pacha na wenye umri wa miezi 4. Pacha hawa ni yatima baada ya mama yao kufariki akijifungua wao. Wawili hawa pamoja na wengine watano wanamtegemea Bibi Tsuma kwa hali na mali min ghairi ya uchochole alionao. Bibi huyu ni mmoja wa wenyeji wa Kilifi wanaoendelea kufaidi kutoka kwa raia wa Poland maarufu kama Eric, na aliyekuja kama mtalii tu.
Shida ni hiyo ulipata kama mtoto wangu akiwacha watoto, mimi nasimamia nini hapa?
Kutoka Mafumbini Mnarani tunabisha kijiji cha Matsangoni katika wadi ya pili, ambapo vilevile wakazi wamefaidi na kisima cha maji.
Tulikuwa tunatafuta maji mbali, sijui kueleze kivipi mpaka uelewe wewe kama uelewe.
Japo Eric alikanyaga guu nchini kwa mara ya kwanza ipatayo miaka 10 iliyopita, janga la korona lililoleta changamoto za usafiri zilimpa usuhuba na eneo hili.
Kama tourist Kilifi Bay, tukakutana pale. Mimi kazi zangu ni kuchukua wageni nikiwapeleka safari.
Kwa sasa msamaria mwema huyo amechimba takriban visima 10 kaunti ya Kilifi. Kulingana naye, hii ni kwa kumbukumbu ya babake marehemu. Kando na visima, amejenga vilevile vyumba vya watoto yatima.
Ndio sasa akaniambia sasa tufanye nini? Nikamwambia tuendelee kusaidia watu na maji.
If my father is dead is in the March last year, I speak is I must change life because in Europe it's a full support, full social, but this is a very big problem.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kilifi.